Ndio.
Wakamjibu, ya Kaisari. Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu.
Sikiliza sasa hiyo mistari. Biblia inasema wakamvizia vizia nani? Jamani, wakamvizia vizia nani? Sasa angalia. Ile ulikuwa unaiona ni yaani Yesu alikuwa na windo sio na watu na mamlaka za giza. Sio kama yaani shetani haji na sura kama shetani, anaingia kwa watu. Sasa wewe ungekujua kama mtoto wa Mungu kwamba shetani anaingia kwa watu. Sasa amewaingia watu, shetani amevaa sura ya wale Wafarisayo. Biblia wakamvizia vizia, sio mara moja. Wakamvizia vizia waone ili wamnase katika maneno atakayosema. Akosee. Wakamuuliza, ni halali tumpe Kaisari kodi au tusimpe? Lakini Biblia inasema wapate kumtia katika enzi ya uliwali. Unaona? Huyo ni Yesu. Wewe kama tu Yesu alikuwa anamvizia, wewe mara ngapi umeviziwa? Wamekuvizia. Ndio maana akasema ukiwa mtu kama alikuwa anasema habari ya kufa, anazungumza bora tu kufa. Bora kiaje pa baba afuire. Anazungumza kiaje pa baba afuire, bora tu kufa. Si anasema bora tu kufa. Akifa, angalia kifa. Yale maneno yana nguvu. Watasema kabla hajafa alikuwa anasema. Unasikia? Bora kufa, kifo kimemkuta. Ndio maana ukisoma Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, aseme. Yaani kinywa kina mambo mengi ya kukubadilisha wewe. Unaweza kama maskini, umaskini huo haujawekewa na wachawi, umeuleta kwa mdomo. Naelewa? Punga mkono kama unanielewa. Natamani uelewe. Na ndio maana nikupe mistari, nataka nikupe mistari mingi ili uelewe. Angalia Yoeli 3 mstari wa 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Kwa sababu ni sehemu ukipaona wewe soma. Yoeli 3 mstari wa 10. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10.
Yoeli sura ya 3 mstari wa 10.
Ndio.
Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki.
Ndio.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Aliye dhaifu aseme. Jamani, hivi Kiswahili kinaeleweka? Aseme, kusema si ni kutamka. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aseme kinyume cha hali anayoiona. Yaani na kichomi umeombewa, mimi ni mzima. Roho ya maskini inakuwa imekufuatilia. Tumekufundisha wiki hii hapa. Umeshapokea, useme maskini tena, useme mimi ni tajiri. Kinyume cha vile. Yaani yale ambayo shetani alikuwa amekuwekea, sasa wewe sema kinyume chake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wanasema wewe utakuwa maskini, wanasema hamna, mimi sio maskini. Hata kama unachemsha mboga chukuchuku hamna chumvi, wewe kwenye akili yako utajiri unaanzia kichwani. Wewe sema mimi sio wa kupanda bajaji, mimi ni kupanda gari langu, nitaendesha gari la kwangu na muziki mkubwa. Yaani wewe unazungumza hivi unavyoniona hapa sasa hizi, kuna vitu naviona leo hii. Nimepanda magari ya watu, hizo daladala, na mwenye daladala huwezi kumwambia wakosta weka muziki mzuri, hamna. Yeye ameweka tu pale, asikudanganye mtu bia tamu. Na anaweka muziki. Kwa na mimi naenda kuhubiri, niko kwenye gari la usikudanganye mtu bia. Anaona ameshika Biblia, anajua kabisa humu ndani na watumishi, lakini ili gari sio la watumishi. Si ndio? Ili ni abiria. Lakini kule ndani mimi sasa unavyoniona sioni hivi kama ambavyo unaniona. Yaani kule ndani nimeshaliamini neno ambalo Mungu amesema kuhusu mimi. Amesema mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Mimi sitakopa, nitakopesha. Nimeyabeba hayo, natembea nayo. Yaani haijalishi nina hali gani, haijalishi nimepanda magari ya watu, nikiwa kwenye gari la watu kule nina ufahamu wa kusema mimi sio kupanda magari haya. Nikipanda kwenye bajaji nasema kukaa kwenye bajaji haimaanishi mimi ni wa bajaji. Hapana, mimi nitaendesha gari langu. Na ninawaza kabisa kama kwenye gari langu nimeona na muziki utakuwa kuna dunda kabisa. Muziki. Yaani amusikia magari na hii muziki ni hapa. Unaona? Ndio maana nilipokuwa najifunza dereva nimepanga hivi. Hizo ni ndoto zangu kwamba nitampeleka mke wangu Aneti kwenye udereva.
Akajifunze, akijifunza wampe leseni, ili mimi napokuwa kwenye huduma nisianze kupambana na bodaboda njiani, mara bodaboda anakupita mara nini, yaani unakuta unaona madereva njiani, shetani anatumia bodaboda, mabaskeli, si watoto. Mimi nataka tu naendesha, nimekaa huku, yeye mkangu anaendesha, tunapokuja kwenye huduma nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwenye gari mle ndio tunaweka sasa ule muziki sasa unagonga. Naambia badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Weka hiyo. Anaweka pale ili mimi nataka ushirika nawe ewe Roho, mimi na anapiga honi, sio mimi. Mimi nimezama, nasema Yesu mtenda miujiza, kaonekane siku ya leo, kafunike ibada, nguvu zako zikatembee. Na nakemea, niko kwenye maombi wa kuendesha mwingine, sio mimi. Maana nikianza mimi nitapata vikwazo tu kule, maana kuta barabara huyo, hivi lakini sasa nitapoteza upako. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani nawaza hayo yapo. Yaani napokuwa niko kwenye gari, naendesha kwenye tuko kwenye gari. Kale ka muziki. Na kwa sababu ya mazingira ambako Yesu alinitoa, jamani, alikonitoa mimi jamani, ni kwenye dampo kabisa. Leo nimevaa suti haka ni kwa neema tu, mimi nguswile. Kama unavyoshangaa wengine mwenyewe nashangaa kwamba hey, navaa na suti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Weka toka muziki kale. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are. Yaani sikiliza, kama una ndoto kubwa na umemwamini Yesu 100%, acha kusikiliza sentensi za watu wa nje. Shetani anatumia watu kuvunja moyo. Usivunjike moyo. Wewe ni mbarikiwa, wewe Mungu amekuinua. Usiangalie ya watu, songa mbele. Angalia Mungu amesema mimi nitakuwa tajiri, mimi nitakuwa nakopesha watu. Unakuwa unaziangalia zile ndoto zako, usiangalie watu wanasema nini. Kama tungekuwa tunaangalia watu wanasema nini, tungeacha njiani. Wanadamu hawana mema. Watu wanageuka geuka. Wanageuka. Mpaka mke wa Ayubu mwenyewe akasema hivi, alikuwa ni mume wake anampenda. Arwesi ameuguza mpaka amechoka. Akafika mwisho. Hakuambia kana wifi, akamwambia yeye mwenye mlengo. Akasema, "Wewe baba, ninga kwa kurasa Arwesi, nimeuguza inatosha. Hata kama ni imani, mpendwa, sio kweli. Kama ni imani, we, kwa nguvu ni nini nateseka." Huyo Mungu anasema Mungu mkufuru. Ukimkufuru ufe, mimi niolewe. Ndio maana yake anaposema mkufuru Mungu ufe, hapo yeye aende wapi? Aolewe. Ngataka kuwaza nimechoka kuuguza. Fikiria huyo mtu, mke wako. Watu wengine wapagana ambao mwingine wewe ni mkinga, yeye mundali, mnakutana wapi? Sasa mpagani katika makabila amkubaliani. Leo hii atakuwazia mema. Ama anayekuwazia mema. Ndio maana nawaambia watu, anayekuwazia mema ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio kumshikilia. Ukimshika huyo basi. Wanadamu ukiwa na hela makasero, wanasema na hela, analinga na hela zake. Una hela, hey, matunda gunia nacho amelala naye, amelala njaa. Unaona watoto wanatia huruma, watakusema tu mshike Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani leo hii sikiliza nikwambie. Unajua kuna wakati fulani hata wewe maisha unayoishi utaishi maisha ambayo utakuwa unashangaa kwamba Mungu, hivi maisha haya. Kuna mtumishi mmoja jana nikawa namwambia ujumbe, namwambia sasa mtumishi wa Mungu, leo unaonekana hivyo kwa udhaifu huu, lakini kuna siku unajua kuna nyimbo zinakuja zenye kulingana na mazingira. Mimi naupenda ule wimbo ule ambao ameimba Rose Muhando. Rose Muhando ameimba ule wimbo, ukiutafakari, anasema hivi, naona kama maono. Ulikuwa unakopa, unashinda kwenye vikoba, wanabeba majaba ndani. Lakini saa hiyo wakati unaendesha gari lako, wakati unamiliki nyumba nzuri, wakati nyumbani pako pale pamewekwa zege, yani akija juu yako anakuja pale anaona zege, anataka usivue, njoo njoo ingia nalo, mwambie ingie mpaka ndani kwenye marumaru. Maana walikusema nini? Wewe sikiliza. Ndio maana ukifungulia kawimbo ukasema naona kama maono, yaani unaona kama hivi Yesu, kumbe ndivyo ulivyo. Ndivyo unaweza kubadilisha historia za watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi mwenyewe naamini hivi, Yesu ni mbadilishaji. Amebadilisha nani? Mimi naona amenibadilisha. Sisemi mtu mwingine, mimi ndio naona amenibadilisha. Kwa sababu wanadamu wanakukatia tamaa, lakini Yesu hajakukatia tamaa. Kwa sababu nakumbuka ule mwaka wakati nataka kuoa, angalia, naoa kwa tabu. Unaoa shida. Baba yupo, mama yupo. Ile baba amekataa kutoa mali. Nini? Nimeokoka. Na hata nifukuza nyumbani pake.
Nilikuwa nimejenga geto, akasema na pale ulipojenga uhame. Katafuta kama mimi nilivyotafuta. Kisa nimeokoka tu basi. Ulokole una gharama. Kanitimua. Uhame. Basi nikaenda kwa wapendwa waliotangulia, wapendwa, baba amenifukuza. Akasema tuingie kwenye maombi. Wakaomba, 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 wakaomba. Baada ya siku tatu baba anamuuliza mama, umetiko akobu isile pa. Ananiulizia kuti we kata msigosa kisapo kumusha kumwanya. Mama akanidokezea nani kama mama nyie? Mama akasema we gwise kulifinjo unakuja kula chakula. Babako kule yameisha. Amesema eti amekuja kula chakula huko. Anakuulizia. Nikatokezea. Mama amenipa ugali, nimekaa naona baba huyo pia pia. Nasikia kwamba maana nilifuza na nyengo. Anaenda ndani anachukua nyengo au nini? Nakuta yupo kama kawaida huyo anaondoka anaenda klabuni. Aisee, Mungu ametenda miujiza. Baba alinitimua. Uchumba tumekaa miaka miwili. Natafuta mali. Ila nimeokoka sasa. Natafuta mali hazipatikani. Hata kama umeokoka huwezi kupata mwanamke wa mserereko kwamba huyu wa bila hela. Hata kama utaoa kwa mchungaji. Kwani nenda kaoe kwa mwenyekiti wa kwaya ya Galilaya useme ni mtumishi wa Bwana, wote wameokoka na mume wake. Kwa hiyo kiroho safi, najua watanifanyia promotion. Hamna promotion. Watakwambia leta za Rukwanga, leta ng'ombe mbili. Wakarundika mali, natafuta miaka miwili nakomaa, natafuta mali. Jina la Yesu libarikiwe. Natafuta maisha. Na ninavyoniona hivi maisha. Leo yule yule ambaye ndio nilikuwa si nikwambia mimi nilichangia mali. Yaani ananishika mshenga mkono hivi hivi ananishika. Anasema, "Hodi, karibu." Twende kwa mpendwa. Anasema jamani, niko na kijana hapa, huyu kijana amechumbia ni miaka miwili sasa. Lakini kule kuna vitu vimebaki. Tumeona tumeshindwa namna ya kufanya. Yule mshenga yule mzee Makalinga alifariki yule mzee mwaka jana. Sasa alinitetea yule mtu mpendwa, anaamka anaenda ndani anachukua 10,000 anatupa. Na nyumba nyingine ile kwa mimi mali nimechangiwa mali na watu. Mmoja alichukua kuku na mayai yake iliyotamia kanikabidhi. Unaponiona hivi hamna jeuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza kuniona leo ukimwona hapa mtumishi wa Mungu kweli, yaani wewe mimi ndo naelewa nilikotoka. Ndio maana nikimwona mtu mwenye huruma namhurumia sana, kama ukiona mtu mwenye shida anatabu, anataka kuoa, anashindwa kupenya, basi moyo wangu wa kusema ni msupport. Na mkango anajua ile, kama wewe ulikuja kwangu kwa msaada. Kwa msaada. Ingekuwa kama ni serikalini tungesema mwanamke huyo amepatikana kwa hisani ya watu wa Marekani. Sasa sio wa Marekani, ni wapendwa walinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha kiburi. Mungu akikuinua acha kiburi, acha kiburi. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu ni Mungu wa kusema sema. Jitahidi unasema. Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Aliye dhaifu. Sikiliza, nataka nikupe mistari. Nikupe mistari. Rumi 12 mstari wa 14. Rumi 12 mstari wa 14. Kipaona mtumishi soma. Rumi 12 mstari wa 14. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 14.
Warumi 12 mstari wa 14.
Ndiyo.
Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Ndiyo. Wabarikini wanaowauzi. Mungu sikiliza, anasema hata kama wamekuuzi, wabariki. Ndio kanuni ya kupata mafanikio. Yaani usirudishie. Wabarikini wanao wauzi, barikini wala msilani. Ana maana ukibariki baraka inaenda, ukilani laana inatokea. Ndio maana Mungu anasema wabarikini wanaowauzi, barikini na wala msilani. Ukilani laana inatokea. Yaani kwenye maisha yako huwa unasema sema. Kama kuna vitu unavihitaji kwenye maisha yako, usikae kimya, huwa unazungumza.
Amen.
Yaani kama kuna kitu unatamani Mungu akifanya kwenye maisha yako, kuna maisha ambayo huyapendi, anza kusema kwamba hapana, mimi sio kukaa kwenye nyumba hii.
Amina.
Unasema mimi, unasema sema. Kwa sababu hata kuokoka hatuokoki tu hivi hivi mpaka useme. Hatuwezi kusoma kwa sababu ya muda, lakini Biblia inazungumza kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi 10:9 na 10. Warumi 10:9 mpaka 10. Biblia inasema hivi: Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Pointi iko mstari wa 10. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki ya kile anachokiamini, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kupata wokovu, kupata matokeo ya alichokuwa amekikiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani ukisema yanatokea yale ambayo umeyasema. Mungu ni wa kusema sema. Niliwashuhudia hapa, si kama ni hapa. Nikasema hivi, mimi kwenye maisha yangu nimejizoeza kusema kwa sababu nimekuwa kwenye